Ate katre jambo. Ekolo yo.
Hello.
Ekolo yo.
Bile chef.
Tola yo mzee mambo male sawa Luvungi.
Ule afadhali kabisa.
Ah. Sasa awana eske unasikia hizi habari zenye ziko zinatembea kwa réseaux sociaux, aseme mzee alipewa milioni 7 ya madolari juu angushe Uvira?
Hapa ngola na vikana vivyo. Hiyo kitu mwete hunu sasa.
Hizo
Hiyo kitu mwete hunu.
Si ndo hapo sasa ndo tunashangaa kuona gisi watu wako na wanataka kumchafua mzee, wanazungumza hivyo. Sasa nikasema nikupigie ili tuweze kujua ni gisi gani watu watajua eske kweli swala liko na ukweli ndani.
Au mzee no si mzalendo ule unu. FARDC unu balunde balu unu kaba kabila mzee. Ibi bakabila na balunde, ibi bakabila ni FARDC, ibi bakabila na bangi bazalendo bose balu unu. Pardon, pardon, pardon. Tabile vivyo. Selo jibu tabile vivyo na tabaika na vivyo. Eske bana kwanza wacha adui te M23 Mnyarwanda barasanga na mzee ule baongee. Ule kwanza. Nkomba sobeni. Au becho bintu bitwarenye bitwaishi misu imya ayabula kisha Mnyarwanda lunga undana lunga bechitwa shishi ule. Becho lunge twaishi ule kama Mnyarwanda lunge atawala awo abalabala au chabure shima becho lunge tugende babengwa lunge.
Nde iyao sasa nitoma bachuza tena nono. Bino tumupanga tuchwe tuchwe uluvungi tule tunane na mzee juu ya hii situation. Juu inachafua sana, inatia mpaka watu wanajiuliza eske kweli mzee William Amuri Yakutumba.
Pardon. Pardon, pardon, pardon. Bikomante bakomante, lakini Kongo yose na Umoja wa Mataifa na Afrika aikelele Yakutumba iwachibela adui uno isha elimine Kongo inosi iresponse me wichafuwa achafuwe naye wetale Mungu mpaka onjona batu bose, lakini na Kongo no, na Afrika na Umoja wa Mataifa wikilele Yakutumba iwachibela M23 tevile Kongo inosi ijibwe.
Okay. Sawa fande ine nocho tushobora na o. Jo tumucho chino
Merci sana. Merci sana.
Okay, sawa. Na si tunafanyaga vitu kwa vitu vyenye kuwa na uhakika, hatufanyi tu kwa sababu ya kufanya, hapana. Nilikuwa ninaongea na moja kati ya wakuu ndani ya kliki ya mzee William Amuri Yakutumba, kwa sababu yeye sikuweza kumpata, so itabidi tuende tumtafute. Mnajua sisi mara mingi tunakuwa tuko tunafanya hivi kwa ajili ya kuwaleteni nyinyi. Kuna taarifa ambazo ziko zinazagaa za kuchafua jina la mzee William Amuri Yakutumba. Tulikuwa tunaongea nini kwa labda kwa wale ambao hawasikii Kibembe, unajua tunatakiwa tuongee lugha sometime. Ni kwamba huyo niko naongea naye hapa, sawa, ni mtu wa karibu sana, ni ndugu yangu wa karibu pia, na ni mtu pia ni wa karibu, anahusika na mipango yote ya vikosi vya mzee. Kama mzee anakula chakula, wanajeshi wote wanakula chakula, ni yeye ndiye anapangilia hiki tenda huku, hiki tenda huku, hiki tenda huku. Yani tuseme ni mzee wa mipango ndani ya ofisi za mzee T4. So ni hivyo. Sasa nilikuwa nauliza eske ili swala ambalo liko linasemekana kwamba mzee amekula milioni 7 za M23 ziko na uhakika gani? Namba no, ni jambo la kushangaza hata pia na sie tunasikitika kusikia hivyo na tunashangaa sana kusikia hivyo. Unaona? Haiwezekani hata kidogo na haliwezi kutokea. Sasa cha kufanya kwa kuweza kuonyesha, kwa sababu siko Luvungi, niko mbali kidogo, tutafunga safari twende tena. Twende tuonane na mzee ana kwa ana. Swali ni ile moja, ile milioni 7 yenye ulikula, na mimi nipatie hata milioni 1 nimalizie ndoa yangu.
Au sio bwana? Na mimi nikuanyulie gisi tuliongea jana usiku na ndugu yangu Saidi. Saidi ananiambia bwana, sasa usiambie mzee tu akupatie hata milioni 1 na wewe umalizie ndoa. Ambia akukwanyulie, siku na milioni 7 pale bwana. Kwa hiyo ndugu zangu ni kwamba mzee William Amuri Yakutumba angelikuwa ni wa kukula rushwa ya adui, angekula depuis zamani sana. Depuis zamani sana kama ashakula rushwa ya adui. Katika wanajeshi wa kizalendo ambao ni tishio kubwa kwa Rwanda, kwa Uganda na mpaka Marekani anajulikana ni mzee William Amuri Yakutumba. Foto ya William Amuri Yakutumba iko mofisi ya Paul Kagame. Foto ya William Amuri Yakutumba iko mofisi ya Paul Kagame. Na wanasema kwamba unaona huyu tukimkamata huyu, tukimweza huyu Fizi, mambo inakwisha. Kwa hiyo ndugu zangu, tuache kuwa na mapaniki. Ndio hiyo mimi naombeaga mara mingi. Tatizo sisi tunasikiaga sikiaga sana. Tunasikiaga sikiaga sana, unasikia huku, unasikia cha huyu, unasikia cha huyu. Sasa watu wananitumiaga malinki, wananitumia maudio, wasema, bwana Baraka juu kwanza nita Baraka. Bwana Baraka1 TV. Hebu sikiza kwanza huyu bwana. Hizi nasema kweli. Hebu sikiza kwanza huyu. Leo tulisikia hivi. Bwana. Kenye mimi sijasema huku kwetu. Kenye mimi sijawaambia. Ujue wala hata usisumbuke kuwaza. Ndugu yangu mwingine hapa iko Lubumbashi, roho inamtoka. Mwingine yuko South Africa, roho zinawatoka. Bwana, nilipata aibu sana. Nilipata pressure sana. Hivi sikukula. Bwana. Unasikia? Oh, mimi sikukula. Nasikia watu wananiambia aseme, oh, mzee wetu kule ni tusikie. Nikusikie kisa alisema nini hapa?
Moyo sababu tulianza lia sie Babembe wanatuangalia ni sie communauté yetu ya Babembe, si ndio tuko tunaangaliliwa make. Sasa nilipata hii information, nikasema ngoja nikuite haraka. Asante. Na mimi naanza kujipanga panga envelope yako ile ya chambo chenu mnasemaga mafrancais zenu soki nini ile yako ya harusi yako ile, unajikaza kabisa kutumia na mimi kale.
Ya harusi bwana. Ah, okay. Asante sana. Okay, sawa sawa.
Antuka unanipa moyo ndugu yangu, nashukuru sana. Maana sasa nilipata hii habari kama sikia mtu kupungukiwa, ndio nilipungukiwa. Nikasema sasa hapa niingie mubudongo niende wapi? Asante sana. Basi tunaendelea kufuatilia fuatilia. Asante, nashukuru.
Unasikia? Huyu ndugu yetu huyu yeye alipata pressure baada ya kusikia sema, oh, mzee William Yakutumba anakula seti mio. Na kuna watu ambao wako na tangaza haya matangazo, wanajaribu kuchafua jina la mzee William Amuri Yakutumba, wanajaribu kuchafua jina la CNPSC, wanawachafua wazalendo. Ndugu zangu, muzalendo kama muzalendo wa huku surtout bazalendo ya Seed. Bwana, si tuko tofauti na bazalendo wengine. Tuambie mara ngapi ili muweze kutuamini? Tuseme mara ngapi ili muweze kutuamini? Sisi tuko tofauti na wazalendo wengine. Sisi wote ni wazalendo ndio, lakini tuko na utofauti. Sisi tunajua tunapigania nini. Achana na wale wenye hawajui historia ya Munyarwanda. Achana na wale ambao hawajui historia ya Mutusi. Sisi ndo tunajua Mtusi, sisi ndo tunajua Munyarwanda. Chambo cha ndugu yetu hapa Kamanda.
Sasa kama mzee anakula zile franga juu, tuende wapi sasa? Tuseme mzee anakula franga, sisi tutende wapi? Turudie mpori tena juu. Kitu kimoja, qui a trahi trahira toujours. Mwenye alisaliti atasaliti tu. Na hangi na Mnyarwanda, Mnyarwanda akikupatia rushwa mwanzo atakubembeleza, anakubembeleza, oh, unaona tutasubika sebote, sikia sikia sikia. Ukishakula rushwa yake papa, déjà naye anakuclasser que huyu siku moja ataniuishaka tu. Jusi alikubali rushwa yangu, na mwingine pia atakuja na dao kuliko langu, atakubali kuniangusha, atakutoa. Sasa nikupatie fact moja. Nasema William Amuri Yakutumba picha yake iko mu bureau ya Kagame, picha yake iko Washington DC, bureau za FBI, bureau za CNSA, bureau za CIA. Picha ya William Amuri Yakutumba iko mule ndani. Elemanye iko dangereux, inazuia plani mingi za Batusi. Yakutumba bashawe kumpropose kumuuzia nyumba Europe na Amerika, aende aishi kule yeye na familia yake. Ushelewa? Yeye na familia yake. Bambia, sikiliza, wewe tuachie hii mambo hapa, tutakupatia nyumba Europe ama Amerika, utaishi kule, gari, kila kitu, wewe na familia yako. Juu ya vigilance ya mzee akasema hapana, siwezi. Hebu fikirie kwanza, Yakutumba iko na maelema ya mingi sana. Ye peke tu ye peke CPCC akos plus ya 15,000 soldat. Hii mi hapa naongea, hii hapa niko na hakika. Iko na plus ya 15,000 soldat. Mzee William Amuri Yakutumba. Sasa kamata hii plus ya 15,000. Kila mtu iko na familia. Iko na watoto, ni watoto wangapi? Tutie mfano tu soda moja iko na watoto watatu. Akamata 15,000 fois 3. Iko 45,000. Sawa? Sasa hii 45,000 batu bichwa yote aitelekeze juu yake yeye tu na mke wake na watoto wake, atelekeze bale wote aende Amerika. EDD akisema seme aende Amerika, kule na Amerika atakuwa nani? Ataenda kuwa mtumwa tu, esclave. Sasa wengine watampatia kale kanyumba, kale kagari, na baadaye kale kanyumba anakuwa iko nakalipia kodi, anapewa kama ni hiyo milioni ngapi mkonte yake pale, hata tumikisha yote, banaanza kuwa na mjere kufuatilia kisheria, inabidi ajiconforme msheria za nchi za benzetu, na wakijua alikuwa ni rebelle, ni hivi ni hivi ni hivi, banaanza kumtaxe hapa na hapa, oh mahakama, oh ulifanyaka hivi, oh ulifanyaka hivi, prison. Kwa hiyo batakufunga tu mzee wangu, batakufunga tu, batakudanganya hivi. Menaamini ndani yako kwamba kutokana na utu ambao uko nao, Ukristo ambao uko nao, moyo ambao uko nayo, nguvu ambazo uko nazo na nia ya kusaidia nchi hii, hauwezi kula hizo pesa. Mimi binafsi hapa nasema hivyo, na kama utakula basi nitaregrete, lakini naamini hauwezi kula hizo pesa. Kwa hiyo ndugu zangu, na wakonfirmele hii swala, mzee William Amuri Yakutumba siko msemaji wake, msemaji wake ni Daton Wabwela, lakini hawezi kula hiyo milioni 7 yenye wajinga fulani wako wanatangaza kwenye vyombo vya habari kwamba William Yakutumba amekula franga. Oh, kuna division kati ya wazalendo, anakula franga, ananyima wenzake franga. Oh, banaza tia nani panique mu plan bongo. Washampropose vitu mingi, lakini vyote iko na vikataa. Kwa sababu ya nini? Ya patriotism yenye William Amuri Yakutumba iko nayo. Ni mzee wetu na ni lazima tumheshimu na tumpe nafasi yake kubwa ya kuendelea kutetea taifa hili. Dunia yote macho inaangalia ni huku. Itakuwa ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo tutakosa hata mtu mmoja. Asilimia kubwa ya Bakongole ni batretre. Kwa hiyo tukose hata mmoja ni wa kuaminia. Ile yenye basema kase hakuna hata nani katika Biblia. Hakuna hata mtoto mmoja wa familia ya Yese ambaye alibakia. Hata mmoja. Asia kuna umoja hivi Daudi ndio yuko nauliza sasa katika ufalme ambao ulipita. Hakuna hata mmoja alibakia, sasa hapana. Na kuna umoja hivi ni kilema kilema hivi, akasema mleteni hata ule. Nimfanyie wema ambao nilifanyiwa na wazazi wake.
Ushaelewa? Kwa hiyo tunatakiwa na sisi tusimame, angalau hata mtu mmoja tumwamini huyo. Tuseme kwamba hata kama tutasikia vya kusikia sikia, lakini huyu mzee William Amuri Yakutumba tunamwaminia na tutakuwa nyuma yake na tutamsikiliza na tutapambana naye kwa ajili ya kumfikisha adui mwisho. So ni jambo ambalo liko very simple. In short, kwa ndugu zangu, yote ambayo mmeyasikiza kuhusiana na pesa ni uongo. Ni uongo, na kwa kuapprove hii nitaonyesha hivi. Tutaenda kule tukipata muda mzuri, lakini boss, unajua ndugu yenu niko na prepare marriage, lakini sasa ndio maana sometimes so unakuta tuko tuna focus sana kwenye mambo. Ni hapa hapa, niseme sasa ni mwezi wa 9. Ni mwezi wa 9 hapa ndo ndoa yangu. Kwa hiyo yeyote mwenye hajapewa invitation niandikie bwana, niandikie nikutumie invitation yako juu tuone gisi ya kushirikia kwa pamoja. No? Yeah, na wote. Na ba M23 pia. Willy Ngoma. Willy Ngoma bwana, nitakutumia invitation Willy Ngoma, nakutumia invitation pia nani Bertrand Bisimwa pamoja na Corneille Nangaa pia ndapatia invitation na kale kabwana kafupi kale ka Bernard ya Mungu. Invitation yenu. Hiyo franga, hiyo matax yenye mko mnakula Goma. Sasa Rajabu wewe unakuwa chizi sasa, utumie nani? Mimi Willy Ngoma invitation. Yeah, twawa isi yawa inu. No, hatuwezi fanya hivyo bwana. Hatuwezi fanya hivyo. Sisi ni wazalendo. Sisi ni mai na nini? Mai na mafuta. Havikai fasi moja. Inabidi kwanza vichemuke, vichanganywe sosi ndio vinakaa moja. Mimi aseme tia mai na mafuta hivyo haiwezi. Kwa hiyo ndugu zangu, ndo wale ambayo nilitaka saa 6 hii niweze kuwaonyesha kwamba William Amuri Yakutumba kula milioni 7. Je, ni kweli ama ni uongo? Ukweli wote huu ambao unaupata hapa. Mengine tukutanane saa 9. Nafikiri tumeweza kusikiza ambayo yalijiri saa 4 na hivyo. Kwa hiyo tukutane majira ya saa 9, saa 12 pamoja na saa 4 za usiku. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Big up kwa Kizabe Ayeba. Big up sana kwa Ishide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Biondo Kilamba Mawe, Dieudonné Butoto, big up sana kwa Ankis Kandeke, pia Asokolo Ayeba, Mashaka Ayamba, asante sana ndugu yangu. Nashukuru pia da Irene, da Feza, da Letetia na wote ndugu jamaa na marafiki ambao wanasikiza Baraka1 TV kutoka maeneo ya South Africa na sehemu zingine. Yeah, big up sana na tunashukuru.